Naye Kago, again another chair upande ule, and it has been good. Hallelujah. And we really appreciate. Also the clergy, may God bless you. Nafasi hii nzuri, as I said, that today we have the State of the Nation address. And therefore we would want to rescue some time for that. And therefore, with kind request, nauliza wote kwa heshima kubwa tuweze kusimama, because at this moment I want us to welcome our Bishop, His Grace Bishop Michael Wanderi. I request all be upstanding. I request that we all be upstanding. I request that all we be upstanding. Na kwa makofi tuweze kumleta His Grace Bishop Michael Wanderi. Makofi mazuri as he comes here. Tumpigie makofi hadi afike jameni. In Jesus' mighty name.
Asante sana Pastor Paul kwa heshima yote. Our DP Professor Kindiki, natoa heshima zote na wabunge wote and all protocols observed. Tunaweza tukaketi. Yangu ni machache sana kwa sababu ningetaka kupata nafasi ya kunena neno, lakini kwa heshima ya Professor, His Excellency Deputy President, nitatumia muda mfupi sana kwa sababu naelewa ya kwamba in less than 45 minutes ako supposed kuwa ameingia katika mkutano mwingine, lakini kwa heshima zote, Profesa, ningeomba kwa sababu kuna timu ambayo ilifanya kazi kubwa sana na sio timu moja. Kuna watu ambao wamekuwa wakikutana katika maeneo mbalimbali kama committees, na tuko na chairman kadhaa, tuko na chairman Kago, tuko na chairman wetu. Ningeomba Profesa unipe dakika moja. Chairman Kigomo akuje tu. Kigomo, nimekupea dakika zangu za kuhubiri, kwa hivyo I will give you less than 1 minute ili utoe shukrani, kwa sababu tunajua taifa imeshikilia Betty Bayo kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo kindly, Kigomo, kindly, I know you are an elder in your church. I have given you only 1 minute. Kindly. Thank you.
His Excellency Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mama County wa Kiambu, viongozi wote ambao wamekuja hapa, tukiongozwa na Mheshimiwa wa Kiambu Honorable Mashua. Nitatii yale ambayo Askofu Michael Wanderi ambaye ametuongoza vizuri, na yangu His Excellency ni kutoa shukurani kwa sababu tangu Jumatatu ambayo tulipata ya kwamba msichana wetu rafiki mwimbaji ametuacha, tulipata support kubwa sana, na ndio maana tumefika hapa na tukasema ya kwamba lazima tutashukuru kwa sababu ya mengi. Najua ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa hapa, lakini kwa mipango ya nchi ndio maana umekuja na ungekuja na yeye, lakini tumepata support kubwa sana kutoka kwake, tumepata support kubwa sana kutoka kwako, tumepata support kubwa sana kutoka kwa His Excellency the former President of the Republic of Kenya na hawa wabunge wote ambao tumekuwa hapa. Na kwa sababu sitaongea mengi, mimi ni kusema ya kwamba kamati ambayo nilikuwa naongoza imetenda, tulikuwa Tunakutana nyumbani tukiongozwa na chairman Bwana Kago, na kule kwingine tulikuwa tunakutana bado nyumbani kwa Prophet Kanyari. Na haya yote tumemaliza, na yangu ya mwisho kusema ya kwamba maana tumemaliza na mambo yote yametimika mwisho, twashukuru wote ambao walisimama hapa na wametoa na wamechanga, na sisi kwa sababu tumemaliza hiyo kikao, tulisema ya kwamba tukitoka hapa, ningekuuliza makamu wa rais, kwa sababu Betty Bayo alikuwa mwimbaji, na tumekuwa na waimbaji wengi sana ambao wamekuwa wakituacha, lakini baadaye familia zao zikawa zinafanyiwa michango kwa sababu ya kuwa na shida. Kama unaweza pata huruma ile ambayo unakuanga nayo na serikali, uangalie kwa macho yote watoto wa hii familia, kwa sababu ile mchango ambayo imebakisha na kile kililetwa haki kabaki, sisi tulisema ya kwamba tutasaidia na familia kufungua Family Trust Fund, na ili ikae hapo na iwekwe hapo, na kwa sababu kama unaweza ongea kama wewe, hawa watoto wataweza fikia kule ambapo wanataka kwenda. Kwa hayo na machache, God bless you so much. We love you so much. Shalom, shalom.
Tumpigie elder wetu makofi mazuri. Mutanikubalia yangu sitaweza, nitaweza kunena, si hata kuhubiri, nitahubiri. Alafu baada ya His Excellency kupata nafasi ya kuondoka, nitapata nafasi ingine ya kunena. Is that okay? Kwa sababu ya ile shughuli. Kwa hivyo yangu ni kunena nitakayonena, na nitanena nikisoma kitabu cha Psalms 45. Psalms 45. Na ni vyema kusema ya kwamba nimekuwa in touch na familia na bwana wa Betty Bayo, Gitau, kwa wakati mrefu, kwa sababu sasa hawa wamekuwa washirika katika kanisa ambalo ninalolihudumu. Ni vizuri kusema ya kwamba Betty Bayo amesoma pamoja nasi. Maybe dakika zile zingine nitaweza kuwekea watu documentary pale waweze kuona jinsi ambavyo tulivyohudumu naye, kwa sababu katika taifa la Kenya tumefanya mikutano kadhaa in several stadiums na tumeenda na Betty Bayo. Tumetumia tenti hili tu, hili tent ndio tumetumia, na ninashukuru committee kwa sababu ya kufacilitate, maana niliwauliza zile vitu tu Betty Bayo alikuwa anatumia ndio ataweza kutumia. Kwa hivyo hizi vitu zote ndio tumekuwa tukitumia from county to county for prayer conference. Na kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki kwa sababu ya kutusimamia kwa njia hiyo. Niseme ya kwamba nimekuwa in touch na Bishop ambaye ni mama wake Tash. Tumeketi mikutano na watu wa jamii. Vile vile tumeketi na mama yake Betty Bayo kupitia kwa mitandao akiwa kule Amerikani. Tumeketi chini na Prophet Kanyari na pia nimeketi chini na Tash, wote wakiwa pamoja. Na nashukuru Mungu ya kwamba the reason why leo hii kuna the harmony that we can see. Leo hii, His Excellency, unikubali niseme ya kwamba leo hii the center of interest is not Bishop Wanderi. Because yangu mimi ninaweza nikafanya crusades, naweza nikafanya mikutano ya kila aina. The center of interest, munikubalie niseme ya kwamba sio baba watoto ambaye ni Prophet Kanyari. He is not the center of interest. Munikubalie mheshimiwa wetu Professor His Excellency niseme ya kwamba the center of interest kwa mkutano huu sio Tash ambaye tunamuita Gitau. The center of interest ni msichana wangu Betty Bayo ambaye yuko hapa kwa jeneza.
Tuko hapa maaskofu wengi sana, lakini pia wote pamoja nami. I can see even our radio TV presenters also. But today, the center of interest is Betty Bayo ambaye amelala hapa. Waimbaji najua tumefinyika sana. But today, you are not the center of interest. The center of interest, kama kungekuwa makofi ungenipigia mazuri. The center of interest ni huyu msichana wetu amelala hapa. Na wakati ule mwingine niliongea kwa dakika chache nikasema, nimeona 70% of the burials in our nation ni mazishi ambayo imeandikwa in the book of Jeremiah, mazishi ya punda. Watu mpaka wacha Mungu wanazikwa mahali hakuna uwepo wa Mungu. Hiyo nitawasomea, utawekewa kwa screen. Jeremiah anasema hivi, anasema mtu huyu ambaye Mungu hakumpenda azikwe mazishi ya punda. Mazishi ya punda inaingilia wapi? Mazishi ya punda inaingilia wakati watu wanaongea mambo ambayo haifai in our burial ceremonies. People that are not sensitive to the heart ya watu wale ambao wamekufiwa. Saa hii tuko na the husband to Betty Bayo, tuko na the father of children. These people are mourning. Ya watu wale ambao wamekufiwa. Saa hii tuko na the husband to Betty Bayo, tuko na the father of children. These people are mourning. We have Dani, hawa washirika wawili wangu hao hawawezi, hajawahi ingia kanisa Dani na msichana Sky wakakosa kuja kutusalimia ama kufuatilia Reverend Ann mke wangu. They are hurting. This is not a celebration. This is a mourning ceremony. Kwa hivyo wale ambao Bible inasema alizikwa mazishi ya punda ni kwa sababu alizikwa nje ya Jerusalem, hakuna uwepo wa Mungu. Watu wameongea, uwepo wa Mungu umeondoka. I've seen it in our nation. Watu 70% wakizikwa mazishi ya punda, anapiga duru kwa mahali ambapo hapastahili. Kuna mazishi ya aina mbili: mazishi ya maziko ya punda na mazishi ya heshima. And today we are going to give our daughter and this minister together with us mazishi ambayo ni ya heshima, a burial of dignity. Praise the name of the Lord. Kwa sababu huyu ameishi kwa heshima. Mimi nimekaa na huyu msichana, sijawahi sikia amelopokwa maneno, ameongea maneno ambayo haifai. A very humble servant of God. Kwa hivyo mimi ninawauliza pamoja na mafundisho yangu ya dakika ile 10 ya kwamba Psalms 45 tuna, okay, Jeremiah 29, 20, 22 and verses 19. You can write it down. Inasema atazikwa maziko ya kwa mazishi ya punda, kwa sababu ya watu kurudishiana maneno mpaka uwepo wa Mungu ukaondoka. His Excellency, I was here at night kwa sababu ya matayarisho hii yote. When we went home, we took some time to pray and we were asking God ya kwamba give us uwezo mwingi katika tenti hili. Mazishi ya punda, azikwe mazishi ya heshima. And when I see the leaders of our nation wameketi hapa, najua mazishi ni ya heshima. Hallelujah. When I see all the bishops, pastors, reverends and prophets wamejaa pale, Mazishi ni ya heshima. Neno la Bwana inasema in the book of Psalms 45, inasema nini katika ule mstari wake wa pili? Unasema, moyo wangu wafurika kwa maneno jema. Mimi nasema nilivyomfanyia amfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Today, brethren, I want you to listen very carefully. That the Bible says that my tongue is a pen of a steady writer. My tongue. Kila mtu hapa ako na ulimi. In life it is only one man. From the time nilizaliwa, niliona akiongea na ulimi ukiwa mdogo unaonekana huko ndani kama wa mamba. Wengine wote mko hapa mko na ulimi. And the Bible says that your tongue is a pen of a ready writer. Ulimi wako ni kalamu ya mwandishi stadi. Anything you say inaandikwa in the spiritual realm. If you say that our nation is blessed, it is written in the spiritual realm. If you say that your family is blessed, it is that you are writing it down in the spiritual realm. That is exactly what will happen. If today you condemn people na ulimi wako umeutumia vibaya, na nimeona watu wameharibu jamii zao, wametumia ulimi vibaya. Nimeona watu wameharibu career zao, wameharibu ulimi wao vibaya, wametumia vibaya, sorry, pasipo kujua kile unaongea saa hii, 10 years to come itakuwa imekuzalia matunda, na hiyo matunda utaenjoy. If the fruit will not be painful, utaienjoy vizuri. Kila mtu ambaye uko hapa, you have a pen, you have it in your mouth. Ni nini hii unataka kuandika? Nikihubiri hivi unanipea tu kawimbo kadogo kale dakika moja tu kale ka Betty Bayo anasema ya kwamba maneno ya ulimi wangu. Alielewa, aliketi katika mafundisho hapa nikifundisha, alielewa maneno ya kinywa changu itawaliwe na Bwana. Ni vizuri ukiongea leo utatuambia, hata miaka inakuja, ulimi wako huwe unatawaliwa na shetani ama unatawaliwa na Mungu kupitia kwa wimbo huo. Ulimi wako, andũ a Kiambu, rũrĩmĩ rwanyu rĩ, no rũtawaraga nĩ waing'aĩ kana nĩ Ngai, nĩ shaitani kana nĩ Ngai. Wengine wamefungua ulimi wao pasipo kujua, maneno haijatawaliwa na Mungu, wamelaani watoto wao. Saa hii tunasema watoto wetu wanazunguka kama Kaini, na ni ulimi wa mzazi. Saa hii tunasema mtoto wangu amekuwa na delayed milestone, delayed, I don't know speech, I don't know what, na ni ulimi wa mzazi. Niondolee keyboard tafadhali. Ngwendaga kuigua makirĩte ũguo makirĩte. Brethren, who controls your tongue? Niliona msichana alisema tu, mummy na baba, kwa nini hapa huwa hatupigwi picha mtu akikufa inaweza ikawekelewa kwa jeneza? Akaambiwa, wewe wacha hiyo mambo, unaongea aje? Hiyo maneno ameitoa haikuwa mazuri mpaka kwa wazazi. One month later nilienda kuzika huyo msichana, alipata accident akafa. Hiyo picha alikuwa anauliza ikapatikana ikawekewa kwa jeneza. Kile utaongea ndio utakula, ndio itakufuata. The Bible says the power of life and death is upon your tongue. That is the scripture. Nguvu za mauti na uhai ziko kwa ulimi wako. And no, and many of us here, you have killed even your destiny. You have killed everything. Kwa maneno. Please, as I wind up, be sensitive.
to the words of your mouth. I repeat again, before you speak, before you open your mouth to talk, weigh your words. Are they being directed by the enemy, the devil, or by our creator, the creator of heaven and earth? Maneno ya kinywa, even in our nation, because I know people are following us, not only in our nation, because Betty Bayo hakuwa tu wa taifa letu, alikuwa dunia mzima. Mnasikia Kenya mzima kumetanda nini? Hofu. Na wakati kama huu ni hofu. Wote ambao mnaonisikia, His Excellency, nilisikia kwa sababu nilikuwa tu huku nikihubiri. One of our governor ambaye alianguka na gari akafa, rafiki wake wa karibu alisema hapana, governor alikuwa ameniambia hii gari ni mzee na hii gari siku moja itaniua. It is the same vehicle ambayo ilimuua kwa accident. Take care of your tongue. Uko na watoto wadogo, take care of your tongue. Usiwe Nuhu. Tiga gũtuĩka ta Nuhu ambaye aliangalia mtoto wake, ambaye yeye akaambiwa ulikuja ukiwa umelewa uko uchi. Mtoto ameona nini? Ameona stakabadhi zako, ameona uchi wako. Na yeye akasema nini? Yule mpaka utazaa wewe Hamu mpaka Canaan will be a slave of slaves. Umelaani mtoto wako, si yeye alikupikia pombe, hakuwa kwa mama pima pima, ni wewe ulijipeleka, si mtoto alikutoa nguo, lakini umetumia ulimi, umelaani mtoto, amekuwa kwa shida. Take care, please. Pande hii niangalieni vizuri, take care of your tongue. Pande hii yote, take care of your tongue. Hallelujah. Take care of your tongue. Nimesema sitaongea kwa sababu nina time ingine, lakini tungetaka mapema tu tumpumzishe dada wetu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Because that is the desire of the family mzima, na Mungu aweze kuwabariki. Niko na mambo mengi ya ulimi naweza nikawaeleza, but take care of your. Semeni nyuma yangu, Bwana Yesu. Wengine tu wananiangalia, we niangalie, mimi ndio niko na huzuni kubwa kwa sababu ya msichana wangu. Tukiwa na wenye familia hapa, tumeketi na wao tena, tumelia several times. Ukisikia nikisema mtu ukiongea hapa, tafadhali hawa watoto they are hurting. Na hawa sasa wanaelewa mambo, si watoto hivi. Take care of your tongue. Najua kuna watu wengi watakaoongea baada ya DP wetu. Take care of your tongue. Sema yeye nyuma yangu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nisaidie, nisaidie kuangalia ulimi wangu na maneno ya kinywa changu. Kutoka hapo you are blessed. The power of life and death is not on your feet. The power of life and death is not in your brain. It's not here. Hallelujah. No, si hatupingagi masomo manake tumetengenezewa na serikali mambo mengi. But the power of life and death is not in your, it's not here, in your education, in your brain. It's not in your intelligence. The power of life and death is not in whatever thing that you have, the wealth, the whatever thing that you have. The power of life and death is upon your tongue. I beseech you by the mercies of the Lord, take care of your tongue. Na nĩ ũgũikara mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre ũtarĩ wa kĩrĩro. Na kwa hivyo kwa mazishi hii, kama vile nilivyosema, sisi hatukuja celebration. Utatukosea ukituambia ni celebration. We are in a mourning ceremony. My daughter pale Sky anapenda sana mchezo.
Wewe kutoka wakati uliingia hapa umeona akicheza? Nini hii itakufanya ucheke mpaka ile meno ya Gathadabuiro ionekane wakati watoto wanalia, wanaomboleza? Nini hiyo? Nini hiyo itafanya urukaruke na uonekane as if you are celebrating kama ulitaka Betty akufe? Wacheni kumix feelings hivi watu wa Mungu. Hii si punda, hii si mazishi ya punda. Kama tuna mourn, tuna mourn. Kucheka tutacheka kutoka kesho. Nawaeleza hivi kwa mamlaka ya mtumishi. Kuna uwezekano usiseme amen, lakini unielewe. Ukienda kwa ine, niliwaambia nilikuazika na watu, babangu mzazi amekufa. Wanakuja tunalia hapo, wanakuja kusema we are celebrating the death of Stephen Mwangi. Nikauliza ndani yangu, Jesus, our sole breadwinner amekufa and you are celebrating. Utaingia kwa nini yake? Utaingia kwa viatu zake kutuanza kutupea mkate? Nikasikia watu wanasema ni Mungu ameshukua. Nikauliza, how unjust is this God? Ameacha mamangu na watoto 10. Please, weigh your words. Take care of your feelings. Don't excite us, because we are not ready to be excited. We can see the life ya huyu mtu. Tunamuona baba watoto, tunamuona mke bwana ya unaona vile walivyo, ona wasimamizi wao. Na kila mtu tena aelewe ya kwamba the center, who is the center of interest? Mutikwaria? May God bless you so much once again. Kwa sababu ya kupata nafasi ile. I never thought, I even never dreamt that my daughter, tumekaa na yeye kwa nyumba na mke wangu Reverend Ann, I never thought that one day nitafanyia msichana huyu mazishi. Huyu msichana ni mtu mzuri. Hana, I know she's gone through thin, I think, lakini hajakufa kwa bitterness. Nilikaa naye kwa kitanda 1 hour tukiongea, na kifo huwa kimejificha sana. 1 hour akaniambia ni kadamu tu ninawekwa bishop, taenda home. Na ukweli akaenda home, only to realize that that same night amepelekwa hospitalini, 4 days she's gone. I never thought, I never dreamt even one day ya kwamba mshirika huyu amenisaidia. She's the one who introduced Sarah K kwa madhabahu ya church kwetu. She's the one who introduced Evelyn Wanjiru kwa madhabahu ya kanisa kwetu. She's the one who brought in Florence Andenyi na waimbaji wengine wengi. As a church, we are mourning as a church kwa sababu ametuacha huyu. Wakati nilikuwa nimeshindwa kiasi kununua shamba ya kujenga kanisa kule, alikuja akanipea half a million, 500,000. We are mourning a very close friend, mshirika. Kwa sababu ya heshima ya our deputy president, kabla niombe, nikubalie nimwalike mheshimiwa wa hapa. Kujeni nyote muibe wimbo mmoja. Waheshimiwa wote kujeni muibe wimbo mmoja, alafu nimwalike mtumishi wa Mungu. Kujeni wote, wale wa zamani na wale wa karibu, the former Wajackoyah, kuja tu, kuja tu. Kuja tu. Kuja, goja, goja. Kindly give me time. Wacha Jude Jomo, please come. CS rafiki yangu Kuria, oka. Wa brother. Okai mwine rwimbo rumwe. Kuna mwingine amebaki.
Mwaina rwimbo, mkiimba ule wimbo nitawaachilia mketi chini, nitamkaribisha madhabahu. Si tuwapigie makofi jameni. Tu stretch pale tu. Jude Jomo, my friend. Tulia, tulia, hapa hakuna showdown. Tuwekee wimbo tafadhali, kindly. Wa Muratha niwe wina rwimbo. Hey, microphone. Niwe wina rwimbo. Ndĩraigua 11 hour, 11 hour. Magũtwĩkĩrĩra 11 hour. Si tuwapigie makofi sasa, tuwapigie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri waheshimiwa wetu. Tunawapenda. God bless you. Nimeona wa Mumbi pale, Betty, nimekuona. God bless you so much. God bless you, God bless you. Sabina, God bless you. Mungu awabariki sana kwa heshima ya mshirika wangu, msichana wangu na pia mwimbaji pamoja na waimbaji wote. Kindly, kwa heshima kubwa sasa, ili tuweze kumwachilia His Excellency Professor Kindiki Kithure, Deputy President wa taifa letu la Kenya. Naomba zote tusimame, tumlete kwa madhabahu, akuje atuongeleshe. Makofi mazuri tunaposimama kwa miguu yako, tunapomleta. Aha.
Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩ kĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamaga.
Asanti, asanti, hiyo imetosha. Asanti waimbaji. Thank you. Let's put our hands together as we welcome.
Asante sana, naomba tuketi. Asante sana Askofu Wanderi, familia ya dada yetu Betty. Askofu, mimi nitatii ile amri umepeana. Umetuambia sisi zote tuchunge ulimi. Kwa hivyo tunataka tuchukue nafasi hii. Nataka nichukue nafasi hii, askofu, niseme ya kwamba mimi nashukuru vile nimefika hapa, na vile vile natoa rambirambi zangu kwa familia, kwa watoto, kwa mume na watu wote wa familia ya Betty. Na ninaomba Mungu ailaze mahali pema peponi. Ya pili, niseme ya kwamba Mungu ametupatia talanta mbalimbali. Huyu dada yetu alikuwa mwanamuziki na alikuwa mtu wa Mungu. Mimi sikuwa na bahati kukutana na yeye, sikumjua personally, lakini nilijua wimbo wake. Nasikia ameimba nyimbo mingi, lakini mimi nilikuwa najua wimbo moja, The 11th Hour. Na huyo wimbo Mungu alitumia ulimi wa dada yetu kubariki mioyo ya watu wengi, kuinua mioyo ya familia nyingi. Mimi askofu na waombolezaji wenzangu, naomba Mungu anisaidie ulimi wangu usikalete laana, bali ulete baraka na usaidie hata kama ni mtu mmoja. Jambo la mwisho, askofu, na asante kwa ile heshima yote ambayo umetupatia. We don't take it for granted, kwa sababu tukiwa hapa tuko chini ya mamlaka ya kanisa. Tunaweza kuwa na vyeo vya kisiasa na vyeo vingine, lakini tukifika kwa Kwa madhabahu. Sisi tuko chini ya amri na utawala na uongozi wa viongozi wetu wa kanisa. So, Askofu, we respect you and thank you very much for honoring us. Mimi nimesema tu nipitie hapa just to say pole and just to show that we are together. Leo sio ile siku ingine, ile siku ingine inakuja. Ikikuja tutaongea mambo ya hiyo siku. So for now, nataka kumalizia, Askofu, kwa kusema wakati ule chairman amefika hapa kuongea kwa niaba ya vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinasaidiana kumpumzisha dada yetu azikwe na heshima, asiweze kuzikwa maziko ya umbwa ama ya punda, vile umetuambia. Amesema ya kwamba dada yetu ameacha watoto wadogo, na askofu amesema kupitia ule chairman ambaye amepewa nafasi na askofu ya kwamba familia na kanisa wamesema kuwe na trust account ya wale wote ambao wanataka kusaidia watoto ya dada yetu wapate elimu, wasije kuaibika, ili hali mama yao mzazi alikuwa baraka ya watu wengi sana na alikuwa baraka ya kanisa. Mimi nataka niseme kwa ajili ya hiyo, mimi nitaungana na wale ambao watasaidiana na watoto, kwa sababu mimi pia nimezaliwa familia ya mhubiri na najua watu wahubiri, watu wa kanisa wanapitia shida nyingi na wanabariki watu wengi, lakini wanapotuacha watoto wao saa ingine wanasumbuka. Nakumbuka babangu ambaye sasa ako na miaka karibu na 90, amezeeka, ametoka katika huduma, lakini alikuwa katika huduma ya kanisa kwa zaidi ya miaka 50, actually 55 years in active service as an ordained reverend of the Methodist Church. Kwetu nyumbani alikuwa ameweka bango pale nyumbani kwetu mahali nilizaliwa, Zaburi 37. "I have been young and now I am old, but I have not seen the righteous suffer, nor their children begging for bread." Hiyo kibango hata saa hii iko hapo. Mimi nimezaliwa niko na miaka 53, niliikuta hapo. Ati ya kwamba mtu ya Zaburi anasema, mimi nimekuwa mtoto lakini sasa nimezeeka, lakini sijaona mwenye haki akiachwa na Mungu wala watoto wake kuombaomba mikate. Tunaombea baraka watoto ya dada wetu na watoto wote ambao wameachwa na wazazi, and we will support them. We will support the church, will support musicians, will support artists. Na mimi nawasihi marafiki wengi, ma artists na musicians wale wako katika creative economy hapa kwetu Central Region, tuko na wengi very talented, very powerful. Please come together and let us establish a big foundation or trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists so that we don't have our artists dying in poverty. Na mimi kama mmoja wenu hapa area hii, I hope there is some leadership that we will get from the artists, from the musicians, tusaidiane. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, nawashukuru. I will stay on the message of the day. Na mimi kama hiyo account imetengenezwa, mimi na mke wangu na familia yangu nitachangia pamoja na wale wengine shilingi milioni 5 ya kusaidia hao watoto. Vile vile, na niambiwe the account number, I'll transfer the money immediately. Sio mambo ya siku mingi. I just need the account number, I'll wire the money.
Vile vile wakati nilikuja hapa, nilikuwa njiani, nimepigia rais simu, amenituma pia niwasalamie, na vile vile amesema katika hiyo trust, kwa sababu nilikuwa nimeongea na Mheshimiwa Wamumbi na wale waheshimiwa wa hapa Kawanjiku, na hata tulikuwa na hiyo habari. Kwa hivyo hata rais pia amesema kwa hiyo trust fund ya family ya marehemu dada yetu atachangia kwa elimu ya watoto na shilingi milioni 5. Mungu wa baraka awabariki, Mungu wa neema awaneemishe, mubarikiwe kila mmoja wenu, watoto wenu wabarikiwe, biashara zenu zibarikiwe, kazi zenu zibarikiwe, mashamba yenu yabarikiwe. Everything you do will be blessed in the name of Jesus. Asanteni sana, Mungu awabariki.